Kidogo kidogo kidogo, mshahara bado itatoka. Sikiza, tunaambia Baba na Martha, sisi hatutakubali kupigiwa rais wetu makofi, si ndio? Mutakubali baba yenu apigwe makofi? Mutakubali? Kama mtu anaweza ingia kwa nyumba yetu apige baba yetu makofi, je wewe? Si ndio? Mumekataa hiyo maneno? Hebu nione kwa mikono. Hebu nione kwa mikono. Asanti sana. Jina ni Damaris Wambui Waiganjo na nasimama pale Kiambaa mbunge. Asanti.
Haya, makofi kwa Damaris. Sasa tulete yule anaitwa Bazuu, Mheshimiwa Mwathi.
Kiambu eh! Kiambu ah! Kabete eh! Kabete ah! Makofi ya baba iko wapi? Mambo ni mawili. Sisi tunajua serikali yetu ya Jubilee imetufanyia kazi mzuri. Kweli uongo? Ni kweli. Alafu mtu anasema rais wetu akimaliza kufanya hiyo kazi afungwe jela. Munakubali? Mumekataa? Umekubali? Mmekataa? Haya, rais wa tano, sema Baba the fifth. Baba the fifth amesema yeye atachunga Uhuru Kenyatta, atachunga Mount Kenya, atachunga vijana, atachunga wamama, atachunga masingore. Halo, wapi mikono ya Singore? Form ni baba na mama. Hebu tumwambie tutampatia kura kwa kuonyesha kwa ishara, ishara, ishara. Asante baba, karibu Kiambu. Asante.
Asante, asante. Makofi ya Bazuu. Sasa tuna yule seneta wetu George Mara. Makofi.
Asante sana, asante sana. Watu wa Kabete, mumemwona baba yuko hapa, mumemwambiaje? Asante sana baba kwa kuja. Hao watu wanakupenda, hii ni jeshi yako. Lakini pia ukiingia, sababu tuna imani kwamba utaingia, tuangalilie hii jeshi. Asante sana baba, na uwatunze. Asante, karibu sana.
Haya, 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 haya. Makofi, makofi ya Mara. Sasa mnajua hii ni mwaka wa mama, si ndio? Tuna baba na madha. Sema baba na madha. Sasa nataka kuwaonyesha yule running mate wangu anaitwa June Njambi Waweru, awasalimie.
Wana Kiambu oye! Wana Kiambu hai! Asanti baba kwa kututembelea. Jina ni June na ti Julai, ne Juni. Na wasalimu nyote na nataka tuonyeshe baba kwa ishara ya mkono kwamba tuko nyuma ya baba na mother. Azimio! Azimio inawezekana. Asanti baba.
Asante kwa June, makofi kwa June. Sasa goja. Sasa kuna watu wawili ambao nitawajulisha na hawataongea. Tuko na PS wetu, PS Njoroge ako hapo, mpigieni makofi. Tuko na rafiki mwingine anaitwa Ann Kariuki, mpigieni makofi. Sasa tukitaka kuita viongozi, kwa sababu tukitaka kusikia, tunataka kusikia, wacha tuanze na Mheshimiwa Junet Mohamed.
Kabete oye! Kabete oye! Wangapi wamefurahi kuona baba hapa? Wangapi wamesema baba aendelee? Baba aendelee asiendelee? Tarehe 9 rais wa Kenya ni Raila.
Mimi nimefurahi kuja Kabete leo. Na unajua ningekuja hapa kitambo, lakini tumechelewa, ndio tukasema lazima leo tufike. Na tumeamua kuja na baba mwenyewe. Na mama pia ako njiani anakuja sasa hivi. Sasa mimi nataka kusema hivi, kwa sababu ya muda, mimi nasema kama sisi watu wa Azimio la Umoja, sisi ni wapenda amani na sisi watu ambaye tunataka tukue na uchaguzi amani, si namna hiyo? Sisi sio watu ambaye wanataka kupiga mtu yote kofi. Sisi hatutaki kupigana na mtu yeyote, hatutaki kuonea mtu yeyote, tunataka Wakenya wote wakuwe pamoja. Ndio maana tumesema ya kwamba wale watu ambaye wako na fitina, wale watu ambaye wako na hasira, wale ambaye wako na chuki, hatuwezi kuamini hawa kwa nchi yetu. Si namna hiyo? Kwa sababu hii nchi lazima iende mbele, sio kurudi nyuma. Kama mtu anataka kurudisha sisi nyuma, atafute nchi yake ingine. Sisi tunataka kwenda wapi? Sasa tarehe 9, Rais wa Jamhuri ya Kenya, mtapigia nani kura? Mnapigia kura nani? Mnapigia nani? Wale wengine ambaye wanauza, wale ambaye wanauza uoga, wale ambaye wanauzia watu hapa uoga, wanauzia watu chuki, wanauzia watu hasira, wanauzia watu mambo ya hewa, lazima waende wapi? Waende wapi? Waende wapi? Waende wapi? Asanteni sana. Kuna rafiki yangu hapa anaitwa Nduati. Nduati iko wapi? Nduati, salimia watu bwana. Huyu rafiki yangu sana, tumefanya naye kazi. Asante sana.
Haya, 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 haya. We, poa, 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 poa. Joho atakuja, poa, poa, poa. Makofi kwa Junet. Makofi kwa Junet. Sasa kabla hatujaingia kwa mama kwa hapa, mimi ningetaka kutambua members of the County Assembly. Wale tuko nao members of the County Assembly. Members wa County Assembly wote wako hapo, wasalimiane namna hiyo. Asanteni sana, tunawapenda. Endelea.
Nimesahau kusema jambo moja. Unajua ni mzuri kuongea ukiwa Kabete, sio kuongea huko nje nje huko huko. Kabete ndio pale ya maana ya kuzungumza. Mimi nataka kusema ya kwamba tunataka hii IEBC, hii IEBC ambaye inasimamia uchaguzi ambaye inakuja, tunataka wafanye uchaguzi ya ukweli. Tunataka kuwe na uchaguzi ambaye ni transparent. Tunataka tukue na uchaguzi ambaye Wakenya yote wataamini ya kwamba ni uchaguzi ya haki na ukweli. Sisi hatuna wasiwasi ya kwamba tutashinda uchaguzi na 60%, lakini tunataka uchaguzi ifanyike kwa njia transparent, accountable and verifiable. Sasa leo jana tumegundua kashfa kubwa sana katika nchi yetu. Kashfa ya ballot papers, printing of ballot papers. Kuna jamaa ambaye ametuma watu huko Greece, wakati ambaye IEBC imeanza kutangaza tenda ya kununua ballot papers. Na tunataka Senator Wetangula ajitokeze kinaganaga. Mimi sitaki kujua ati leo anasema anaenda kotini, sijui anaenda wapi. Wewe enda koti ile unataka, tukutane kotini ukitaka. Umetuma huko Greece mtu ambaye anaitwa Makoha Abdalla ambaye anatoka Bungoma, na ukaalika wale jamaa wa huko Greece hapa ati hawa ni wawekezaji, wafanyabiashara ambao wanataka kufanya uwekezaji huko Bungoma, na hakuna kitu wamewekeza. Walikuwa wamekuja kuelewana na wewe hapa, na tunajua ya kwamba ulifanya mkutano mara mingi huko Karen na chairman ya IEBC anaitwa Wafula Chebukati. Mkitaka kwenda kotini muende, mimi niko hapa Nairobi. Na sisi tulikuwa tunapima nyinyi, na tulijua hizo mkutano yenu yote vile mulipanga ballot papers itoke huko Greece, zingine ikuje hapa, zingine ipelekwe huko Uganda. Tena mfanye huko ballot marking huko Uganda, tena mpitishe kwa boda ya Bungoma, tena mulete hapa ndio uweke kwa ballot paper. Unafikiri sisi ni wajinga bwana? Unafikiri sisi ni wajinga?
Sisi tumeshajua mpango yenu yote. Ndio maana sasa lazima Wakenya wajue vile mmepanga kuiba kura, kwa sababu William Ruto anajua ya kwamba hawezi kushinda uchaguzi hii bila kuiba. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Shetani ashi. Sasa tunataka chairman ya IEBC Wafula Chebukati, come clean. Come out clearly and tell Kenyans what is the position of that matter. This is not a matter that can be taken lightly. It's a ballot paper is a very critical instrument in the election process. And we want to have ballot papers ambaye zimetengenezwa kwa njia safi. Mimi nakumbuka wakati hii tenda ballot papers ilipeanwa, wale watu wanaitwa nini, Public Procurement Oversight Authority wali cancel hiyo tenda. Jamaa akaenda kotini, wakaenda High Court, wakatafuta njama hapo na pale ndani ya koti, koti ikatupa hiyo uamuzi ya PPOA, Public Procurement Oversight Authority. Sasa mimi nataka kusema Chebukati, tunajua vile ulifanya uchaguzi ya 2017. Maraga akadisqualify. Tukakuwa na shida. Hatutaki kurudia pale tulitokea. Wakenya wamerefuka, sasa Wakenya wanataka wakuwe na uchaguzi ya haki na ukweli na ya amani. Unajua, mtu ambaye amezoea ya kunyonga hawezi kula ya kuchinja, si namna hiyo? William Ruto yeye amezoea wizi peke yake. Hata uchaguzi pia anataka kuleta wizi. Lakini safari hii mimi nataka kuambia wafuasi wetu wote hapa Kenya. Halo? Mimi nataka kuambia wafuasi wetu Kenya nzima, wakiwa Mount Kenya, wawe Nyanza, wawe Pwani, wawe kila pahali huko Ukambani, tumejipanga. Tumejipanga na tunamulika hawa torch kila saa. Wakikata kona tunakata na hawa. Wakikata hivi tunakata na hawa. Sasa tumeweka hadhara ya kwamba kuna njama na hiyo mambo ya ballot printing. Chebukati must come out clean and share with Kenyans what he knows and what deals he did with Senator Wetangula. Asanteni sana.
Mumesikia Juliet? Wangapi wanataka uchaguzi ambao ni free and fair? Wangapi wanataka? Asante sana. Sasa tuite mama wetu Gavana Charity Ngilu. Makofi.
MCA hapa ongea.
Asante sana. Kabete ya mjambo. Kabete ya mjambo. Murega. Murego Rengi. Tuko na furaha sana kwa sababu nyinyi mumetukaribisha hapa kwa furaha. Mumekaribisha baba ambao yeye atakuwa rais wa Kenya wa tano tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka huu. Lakini hiyo ni nyinyi mjitokeze kwa wingi ili mumupigie kura. Ukisikia ile manifesto yake na vile amesema kazi ile atafanyia vijana, kina mama, watoto wote wetu waende shule, tupewe matibabu ambao hatutakuwa na shida tena. Ni nani anaweza sasa kukosa kumupigia kura? Tukija kwenu hapa, tunakuja kuomba kura ya baba na tunakuja kuomba kura ya gavana. Tutakuja kuomba kura ya wale wamesimama na Jubilee na Azimio. Muko tayari? Muko tayari? Lakini niwaulize just swali moja tu. Huyu mtu akitembea na ametembea hapa na anasema ataletee watoto wetu wheelbarrows. Jameni, mimi nikiingia hapa niliona pahali nguo inatengenezwa pale, Manufacturing Company Limited. Si hawa ni vijana wetu wanafanya kazi huko? Na yeye hawezi akaelewa nyinyi mnataka kazi kama pale mtengeneze nguo ili nyinyi muweze kupata pesa yenu wenyewe. Baba hataki kuona ati tunaomba pesa, tunataka sisi kujifanyia kazi. Vijana hapa wanataka waende kazi, wafanye manufacturing, Watengeneze nguo, watengeneze viatu, watengeneze mipira, na kila mtu awe na kazi yake mwenyewe. Lakini hii yake anasema kazi ni kazi. Niwaulize hapa vijana wetu, ukisema kazi ni kazi, wewe mtoto wako ni ambassador huko Italy, kwa nini usilete mtoto wako aendeshe wheelbarrow hapa na yule na wewe uende uwe ambassador Italy? Au si hivyo? Mnasema namna gani? Huyu ni mtu ambaye mdomo yake saa yote ni ya uongo, uongo, uongo. Tumefanya na yeye akitembea hapa anasema, oh, bei ya chakula iko juu sana. Na yeye tunajua ndio yeye analeta mahindi kutoka Mexico, analete Kenya. Yeye ndiye analete sukari kutoka Brazil, alete Kenya. Ndio pesa anatembea akipatia vijana. Mtakubali mtu kama huyo? Mtamkubali mtu kama huyo? Nionyeshe kura ile mtapatia baba tarehe 9. Nionyeshe kwa mkono. Nionyeshe kwa mkono. Hapa hakuna mchezo. Hapa hakuna mchezo. Tunataka serikali ambayo itaangalia maslahi ya kila mmoja wetu. Vijana, kina mama, wazee, sisi zote tukiwa ndani ya hiyo serikali. Na serikali hiyo ni ya baba na madha. Ni ya nani? Baba na madha. Na tutakuwa ndani ya hiyo serikali. Hapa ni sawa? Asante sana. Mungu awabariki. Asante sana. Asante.
Haya, tupigie Governor Ngilu makofi. Asante sana Charity. Sasa niwaitie Mheshimiwa Peter Kenneth. Makofi ya Peter.
Shika hii. Watu ya Kabete oye! Muriega. Muriega. Mwe jeshi ya baba. Ta nyoniai mwe jeshi ya baba, nyoniai. Na gũtuĩka jeshi nĩ kũmũhe kĩ? Niseme hivi. Hiyo mambo ambayo Mheshimiwa Junet ameongea ni mambo very serious. Very, very. Ati pahali mnapiga kura hai negwaria Gikuyu abotige. Hiyo mambo ni mambo si? Na mnajua, mimi najua Wetangula atakanusha. Lakini mjue zile skando zote Wetangula amekuwa, hakuna hata moja amekubali. Zote amekanu. Ona thakame ĩha. Nĩguo. Na nĩ ũkora menaguo. Tondũ nĩ moĩ rita rĩrĩ baba nĩ ekũhota gĩtĩ kĩrĩkũ. Niĩ nĩ tũrũrĩte na baba. Tũgathiĩ Mombatha, andũ acio othe me thutha wao. Tũgathiĩ gwa Cumarĩ me thutha wao. Tũgathiĩ Ikamba-inĩ me thutha wao. Tũgathiĩ Ũkabi-inĩ wĩ thutha wao. Tũgathiĩ Turukana wĩ thutha wao. Thamburu wĩ thutha wao. Borana wĩ thutha wao. Gĩthii gĩ thutha wao. Mera cia rũgũrũ ci thutha wao. Baruya ci thutha wao. Na Gĩkũyũ nĩ kĩgarũrũkĩte gĩ thutha wao. Kura cia mũthuri ũyũ nĩ 70% itingĩnyihĩria. Twĩ hamwe? Itingĩnyihĩria kĩ? Ira tũrarĩ Rware kũraiyũrĩte biũ. Marauga no mba. Twĩ hamwe? Rũciũ twĩ Kĩrĩnyaga na noguo gũgathiĩ. Ndĩrenda kũmũria andũ aitũ. Na gũkũ Kĩrangarĩ haha cura ndĩ mũthoni. Twarie ũhoro wa ma. Ndĩrenda kũmwĩra tũtwarane ha tũtigatigwo nja. Kanda ĩrĩa ĩngĩ maheni nĩmo maingĩ. Maheni nĩmo mai makasiriko nĩmo kĩ? No imagine akiuga atĩ nĩ angĩahũrire Uhuru hĩ. Eh? Na akarũgama akauga atĩ ona nĩ kũmũtindĩka amũtindĩkire kĩa hinya. Ithe ti inyuĩ mwathurire Uhuru? Ithe ti inyuĩ mwamũthurire? Akarũgama akauga nĩ niĩ ndaingĩririe Uhuru. Ithe ti inyuĩ mwamũingĩririe? Na ndangĩconoka maya Ngai. Eh? Ithe mũndũ ũcio ti mũndũ wa maheni?
Nĩkĩo mũraugire Nyĩrĩ ngiuga maheni make no mombũkie kĩ ndege. Nĩ maingĩ na nĩ maheni maingĩ mũno. Ngwenda kũmũria wega. Nona kanda ĩno ya haha mũrĩmo ĩtagwo Icũng'wa, arĩ chairman wa budget. Nĩwe warehire mathirĩ ma bũrũri magĩkinya tririoni cigana. No hatirĩ ũndũ ũngĩ monaga ũrĩa rekei tũtwarane mathĩna mao mothe monaga no mũthuri ũrĩkũ atĩ kuma handshake rĩ kanda ĩyo ĩkahenania kauga atĩ hau nĩho thĩna waumĩire. Ahũraga Uhuru makobi 2017 ithe matiaumanĩtwo, ithe matiaumanĩtwo. Koguo baba agĩũka ithe matiaumanĩtwo. Arabu niĩ ndĩmũthaithe andũ aitũ, rekei ndĩmwĩre, niĩ ndĩrenda tũtwarane tũiguane atĩ haha nĩho tũ, atĩ haha nĩho tũ, na atĩ kura mweri 9 wa kanana, kura cia haha especially Kabete ĩno cithiĩ kwĩ Raila. Ona na hau thutha ndĩrenda igue atĩ ithiĩ kũ mweri 9 nĩ Raila. Ngai wa muoyo atũre na inyuĩ.
Haya haya, tupigie Muthongo makofi, tumpigie makofi. Sasa nĩ mũrenda kũigua Joho? Naigana mũrenda kũigua Joho? Ĩtabo tabai mũtige, tabai mũtige. Gũkũ nĩ kũrĩ macingo, nĩ kũrĩ macingo, macingo tekai ũguo, macingo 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 macingo. Ah, bas mutasikia leo muko na baba ya Masingo, si ndio? Bas tukaribishe Governor Joho.
Wewe DJ wewe unalala. Haya, Kabete. Kabete mambo. Muko ngangari. Muko ngangari kinoma. Jambo la kwanza, mimi nataka kuunga mkono yale maneno Junet Mohamed ameongea hapa. Mimi nataka kuunga mkono yale maneno Junet Mohamed ameongea hapa. Na nimkumbushe Chebukati na commissioners wake ama wenzake. Wao majukumu yao ni kufanyia kazi wa Kenya. Sio wa Kenya wawafanyie wao kazi. Tumeelewana mpaka hapo? Unajua mimi nimesikia hapa mengi yakisemwa na nimemsikia my brother Peter Kenneth akisema Wetangula ataruka, ataruka tu. Lakini aruke asiruke, ukweli tumefanya nini? Tumejua. Ukweli tumefanya nini? Unajua mimi nilisikia jana jamaa mmoja akiongea, anasema ati Wetangula anajisifu kwamba yeye na Chebukati ni macousins, wanatoka nyumba moja na watapanga mpango mmoja. Jaribu kupanga uone my friend. Hebu jaribu uone. Jaribu uone. My friend, tutafinya kukufinya hiyo mpango yako hiyo. Tutafanya nini? Tutafanya nini? Alafu la lengine la muhimu ambayo nataka kuzungumza hapa katikati ya kaunti ya Kiambu, niwaambie ndugu zangu watu wa Kabete, mimi nimetembea nikaangalia watu wakiongea na watu wanaokuja hapa kuwatembelea ambao wanaletea nyinyi fitina, wanaleta matusi na vitisho. Jambo la kwanza nimemwambia William Ruto, wewe ulisema utachapa Uhuru mbao. First of all, I want to ask you, nani alikuambia Uhuru si mwanaume kama wewe? Ungetwangwa kutwangwa hapo wewe. Jambo la pili, nataka niwaambie na muelewe, this is the county of the President of the Republic today. Sivyo? Si Uhuru anatoka hapa? Si Uhuru amezaliwa na mama? Sivyo? Amezaliwa na baba? Si yeye ni baba ya watoto? Si yeye ni bwana ya mtu? Yeye ni ndugu ya mtu? Basi kama hutaki kuheshimu yeye, heshimu hata familia yake.
Si namna hiyo? Na nyinyi pale hapa ambaye mmemlea si. Lakini huyu William Ruto amezoea sana. Mimi nimemwambia leo kule ninakotoka asubuhi, ungejaribu kusema utachapa baba kibao, tungefinya hiyo makende yako hujawahi ona. Tungefanya nini? Tungefanya nini? Tungefanya nini? Engine na ya muhimu, nataka niwaambie ndugu zangu hapa, William Ruto has been the deputy president for the last 10 years. Sivyo? Amekuwa naibu wa rais kwa miaka mingapi? Sasa mimi nauliza swali. Hata kama ulikuwa unataka kusema ulete wheelbarrow, mbona hukuleta 2013? Mbona hukuleta 2013? Na niwakumbusha ndugu zangu wa kutoka hapa mlimani, muwe waangalifu my friend. William Ruto has been the deputy president from 2013, 2014, 2015, 2016, 2017, 2018, 2019, 2020, 2021, 2022 ndio anawaletea wheelbarrow hapa. Wheelbarrow. Sasa anakuja na anakuja hapa na watu wanamwambia, oh, karibu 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 kitu gani bwana? Ya mwisho niwaulize. Unajua mimi ni Mswahili, si ndio? Sinatoka Mombasa. Sinajua Kiswahili vizuri. Nyinyi mnajua kitendawili? Si mlifundishwa hata shule kitendawili? Si mnajua? Si hata shule unafundishwa nini? Kitendawili. Na kitendawili ni thamani kubwa katika lugha ya Kiswahili. William Ruto anaita baba yule mzee wa kitendawili. And I'll tell you the reason today. Ni kwa sababu kwanza yeye hajui thamani ya lugha ya kitaifa, hajui. Jambo la pili ni kwamba hana namna ya kutukana Raila. Hana namna ya kutukana Raila. Kwa sababu mimi nataka niwaulize swali. Mumesikia tuhuma ya Raila Odinga kuua mtu hata siku moja? Mumesikia tuhuma ya Raila Odinga kuiba shamba ya mtu? Mumesikia tuhuma ya Raila Odinga kuwa mfisadi? Mumesikia tuhuma ya Raila Odinga kuiba mahindi? Mumesikia tuhuma ya Raila Odinga kuiba fertilizer? Mumesikia tuhuma ya Raila Odinga kuiba pesa ya damu? Haya. Mumewahi sikia mambo ya Ruto, mambo ya kuua? Iko mambo ya mahindi, mambo ya fertilizer, mambo ya mashamba, mambo ya pesa. Ruto ni nini? Ruto ni nini? Kwa hivyo kura safari hii itaenda kwa baba na mama. Baba, Mungu awabariki.
Haya, haya, haya. Makofi kwa Joho. Sasa tutamaliza kabla ya baba kuongea. Iko mzee mmoja ambaye alikuwa akituambia weka ngumu, weka ngumu, mzee kaa ngumu, kuja. Mzee kaa ngumu, kuja. Haya, haya, haya. Makofi ya mother, makofi ya mother, makofi ya mother. Haya basi, mzee wa kaa ngumu.
Good. Asanteni sana. Asanteni sana. Watu wa Kabete, hamjambo? Hamjambo tena. Si mnafahamu mimi nilikuwa jirani wenu hapa Nairobi Westlands. Na mlikuwa mnaona vile nilikuwa nimekaa ngumu. Hata nyinyi mmekaa ngumu. Basi nilikuwa nikikaa, niliposikia juzi, nyinyi ni watu wa Kiambu. Na Uhuru Kenyatta ndio president wa nchi hii. Uhuru anatoka wapi? Anatoka wapi? Uhuru atoke mahali pengine, ni Kiambu au namna gani? Sasa mimi nilisikia ati Ruto anasema ati anaweza kuchapa Uhuru. Anaweza kweli? Wangapi wamesalimia Uhuru kwa mkono hapa?
Ukisalimia Uhuru kwa mkono, unafikiria kaka mtu kanaweza kuchapa yeye kweli? Kanaweza? Sasa unajua kisheria ya Kenya, hata ukifikiria ama wote ati unaweza kupiga rais, hiyo ni kufungwa maisha. Au namna gani? Si lazima ufinywe. Sasa mumeelewa kwa nini? Mumeelewa kwa nini Uhuru aliweka yeye kando? Si alimweka kando? Sasa kama angeweza kumchapa makofi, mtu wa kuchapwa makofi anaweza kukuweka kando? Anaweza kukuweka kando? Miaka 5 akilia kule msituni na anakuja kujisifu hapa ati mimi ningetaka kuchapa yeye. Bure mjinga. Mjinga huyu hawezi. Ya pili, huyo jamaa, unajua Uhuru aliangalia yeye akaona huyu. Unajua kuna watu ambaye hawajui ni wezi. Akichukua ng'ombe yako anafikiri amechukua tu yake. Akichukua pesa anachukua kwa lugha kwake, hajui wizi. Yeye ni mtu wa kuchukua tu. Mtu kama huyo mnaweza kumpatia Kenya kweli? Mtampatia Kenya kweli? Wangapi watapatia Mheshimiwa Raila na mama kura? Semeni yote. Asanteni sana.
Naambiwa mkae ngumu. Makofi kwa Gumo, Mheshimiwa Ngumo. Sasa kwa sababu Martha amekuja na tunasema ni baba na Martha, mimi ningetaka tu kusema hivi, andũ ake akabete muthikĩrĩrie, tuokĩra barabara haha ũguo tuona ĩtagwo Western Bypass, ile imetoka pale Ndenderu, imepitia Wangige, imeenda mpaka pale Gitaru. Katikati hapa ndani tuna barabara kama 10 ambao tumetengenezewa na rais wetu Uhuru Muigai Kenyatta. Sisi tunasema mambo mawili. Jambo la kwanza, kazi ya Uhuru Muigai Kenyatta lazima iendelee. Ile mipango ambayo hatujaanza lazima tuanze, kwa sababu tuko na kazi ya kufanya. Na yule ambaye atapewa chakula ya mtoto na asikule apelekee mtoto ni baba na mama. Kwa hivyo sisi, kwa sababu ya vile rais wetu ametufanyia, sisi tungetaka kusema asante rais, sisi tuko nyuma ya baba na mother. Jambo la pili, na imeongelewa hapa, na muthikĩrĩrie wega, tondu mũroka kwĩrwo atĩ thoguo nĩ akuire, no koima hau ũgathiĩ mathiko, wakinya kaburi-inĩ ũgakora thoguo arĩ o mũciĩ, ũgoka ũkerwo atĩ ũrĩa tiwe nyina waku, ũkerwo na ndwaciarĩtwo, na inyuĩ mũgetĩkia. Andũ aitũ rekei ndĩmwĩre, rĩrĩ nĩ ituĩka na bũrũri nĩ wĩtĩkĩrĩte baba na matha. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũgatigwo tũrĩ aiki? Mũkwenda tũgatigwo tũrĩ aiki? Nĩ tũkũjoini bũrũri wothe? Ta nyoniai ũguo. Wa mũico nĩ ũũ, ũngĩgũtha Uhuru nĩ watũgũtha. Waiga nĩ ũkuoha Uhuru na ithuĩ tuohe ithuothe twĩ hamwe. Waiga nĩ ũkuoha Uhuru ũtuohe ithuothe. Hatutakubali. Sisi tutasimama na Uhuru na hakuna mtu atamtusi tena. Neguo nĩ mwetĩkĩra? Ta nyoniai ũguo. Bas, ya mwisho kabisa, si mnajua? Hebu fanyeni namna hiyo. Tufanye namna hiyo, namna hiyo, namna hiyo, namna hiyo. Tunasema ni nini? Nyoro tano. Nyoro tano. Asanteni sana. Sasa it is my honor nikikaribisha nobody else except Martha Wangari Karua. Asanteni sana.
Unijenge mama, nisikie
Oh, ngoja, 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 ngoja.
Sasa hapa iko Bazuu, mwingine amechelewa. Kwanza asalimie Bazuu. Anaonekana kama anafanya kazi kwa moto.
Haya, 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 hamjambo. Azimio eh! Azimio! Mũrĩega andũ a Gĩkũni? Mũrĩega mũno. Niĩ njĩtagwo Jude Njomo, ndutagĩra wĩra andũ a Kiambu constituency ndĩ ta MP wao. Ndanengerwo gĩcuthĩ haha nĩguo githĩ tũtikĩrĩ kwega ĩni ĩni ĩni. Rĩu ta njĩrai atĩrĩrĩ, na mũtikahenie. Nĩ mũgũthura baba? Nĩ mũgũthura baba? Ta nyoniai na guoko ũguo, ta nyoniai ũguo atĩ nĩ mũgũthura baba. Ta rekai na niĩ ndĩmwĩre hitho yakwa, ona niĩ ngũthura baba. Githĩ tiguo? Tondũ ndĩ mũndũ wĩtĩkĩtie atĩ baba na Martha, they will deliver this country to prosperity. Githĩ tiguo? Inyuĩ nĩ mwĩtĩkĩtie ũguo? Nĩ mwĩtĩkĩtie ũguo? Koguo mweri 9 wa August mwaka ũyũ tũrĩ tũgathura baba na Martha. Nĩguo andũ aitũ nĩ twetĩkanĩria nĩgetha harĩa Uhuru wa Kenyatta akinyĩtie maendeleo ĩkũhuana na reri rĩ, nao moe matware hau hangĩ. Githĩ tiguo? Kana mũkwenda mũndũ wa kamũcere na tũnyama? Mũkwenda kamũcere na tũnyama? Githĩ tũtikwenda andũ arĩa metĩkĩtie na Kenya, andũ arĩa marũĩire Kenya, andũ arĩa mekuoya harĩa Uhuru akinyĩtie makinyie hau hangĩ? Ta ekai ũguo na mũtikahenie ĩ. Andũ arĩa othe megũthura baba rĩ, ta nyoniai na guoko ũguo, ta nyoniai ũguo. Ngai amũrathime, asanteni sana.
Haya, Kabete oye! Wapi Shiro wa Jiro wa Limuru? Wacha wasalimie dakika moja. Wacha aseme jambo. Asalimia mheshimiwa.
Azimio! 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 Kwa marĩtwa njĩtagwo Lucy Wanjirũ wa Ndũng'ũ, na nĩ niĩ ndũgamĩte na kĩama kĩa NARC kũrĩa Limuru, na nĩkĩo tũraiga baba na mama karibu Kiambu, na Kiambu tuko nyuma ya baba, si ni kweli? Si ni kweli? Fanyeni hivi tuone, fanyeni hivi tuone. Nĩ mũgathura baba mweri 9, mumere tuthure baba na Martha. Ngai wa muoyo amũrathime na amwĩke wega. Thank you mũno, asanteni.
Haya, governor.
Haya, haya, mko karibu kukamilisha Martha? Mko karibu? Mko tayari kwa Martha? Haya, haya, nione watu wale wanataka Martha, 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 Martha. Asante sana, karibu Martha Wangari Karua.
Nisikie mama, mama Kenya mama, umetoka mbali we, usichoke mama. Ni wakati wako we, usichoke mama. Ni wakati wako we, usichoke mama.
Asante, asante. Andũ a Kabete mũrĩega? Kabete mũrĩega? Asanteni nĩ ũndũ wa gũtwĩtĩka. Baba amekuja, mmemwona? Amepanda mlima au hajapanda? Nĩ ahaica kĩrĩma kana ndahaicĩte? Ũmũthĩ twoka kũmwĩra ndũmĩrĩri na ngũmwarĩria gĩgĩcũgũ nĩguo mũgakĩririkanaga. Ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, ithurano ici twĩyũrie o kaũndũ kamwe. Nĩ timu ĩrĩkũ ũngĩtĩkia nĩ ĩgũkinyanĩria ciĩranĩro ciayo? Tũrauga atĩrĩrĩ, mũndũ akagĩrwo na mĩtĩ ĩrĩa etuĩrĩire, na wagĩrĩirwo nĩ kũrora rekondi ya mũndũ o mũndũ, ũrore timu itũ na arĩa tũng'eithanĩire nao. Ithuĩ tũkoretwo thirikari-inĩ maita mangĩ, no mĩaka mĩthiru 10 na kĩndũ twĩ nja. Ũririkane mũndũ e thirikari-inĩ nĩ wĩra ũrĩkũ aberwe na aũrutire na njĩra ĩrĩkũ.
Baba akawa minister wa mabarabara, zikawa zimeisha kama nguo imekuliwa na panya. Agĩciĩthondeka igĩkwa repair, gũgĩakwa njerũ na agĩcora micoro ya barabara za kisasa. Leo hii tuko na mabarabara ya ghorofa kwa kila town. Ni kweli au si kweli? Kazi alifanya hakufanya? Akawa na sifa, sifa ikaenea. Leo hii African Union, bara la Afrika, yeye ndiye mtaalamu wa mambo ya ujenzi, yeye ndiyo mshauri wao mkuu. Huwezi pewa kazi kama hiyo kama huelewi ni nini unafanya. Mimi nilikuwa waziri wenu wa maji, kisha nikawa waziri wa katiba. Tukaweka mabadiliko kwa maji, tukaweka katiba mpya. Katiba mnayo hamna? Mimi ni mchapakazi au ni mtu wa mdomo peke yake? Kwa hivyo hii team ni ya wachapakazi, na ukiangalia hawa wengine wako hapa mbele ni wale tulikuwa na wao kwa serikali ya Kibaki na tukafanya kazi. Nitwanyitanira. Angalia wenzetu. Na mimi sina chuki na mtu yeyote, na Azimio ni chama ya kushikanisha nchi yote. Ndugu zetu ni Wakenya kama sisi, hakuna mtu anaomba kiti ya rais akitoka nchi jirani. Lakini tuangalie rekodi yao, wamekuwa pia kwa serikali kama sisi, wamekuwa kwa uongozi. Mimi nauliza jambo moja tu, sio jukumu langu kuwapatia historia zao, lakini watuelezee wao wenyewe kijiji moja walifanya kazi hapa Kenya wakapata sifa. Na kama kila mtu anapopitia ile sifa unapata ni wananchi wakilalamika mali imepotea, basi hiyo si sifa ya kupewa kazi. Mũririkanage atĩ ona ũkĩandĩka ndereba wa nduthi yaku kana ũkĩandĩka ndereba wa ngari yaku, wambaga kũmũria ĩkũ marũa ya gũtwarithia ngari, ũgacoka ũkamũria atĩrĩrĩ, nĩ ũrĩ wagĩa na accident? Mũndũ angĩkwĩra oke akwĩre nama atĩ agũithĩtie ngari ithatũ, aninĩte nduthi ithatũ, no ũmwandĩke? Andũ aitũ tũtigaite tũgĩka atĩa? Tũkĩonoria. Nĩ twanyitanĩra na mwĩtĩkie, tondũ gũkũ Gĩkũyũ-inĩ andũ makoretwo makiuga ĩanga nũ werĩirwo. Ithuothe arĩa tũrũgamaga nĩ twĩragĩrwo. Ũmũthĩ gĩtĩ gĩa gũkũ kĩrũgamĩtwo nĩ andũ karũndo, othe maroka mbere yanyu mũkamerĩra, gĩgaikarĩrwo nĩ kĩrĩndĩ kana nĩ mũndũ ũmwe. Andũ a siasa tũtũraga nĩ kwĩrĩrwo, kwoguo akorwo nĩ werĩirwo, thĩ tirĩrathira mũrũ wa maitũ, ihinda rĩaku rĩakinya ndũgakĩnyita, na akorwo ti ihinda rĩaku weterere, kuwa na subra, wakati wako utakuja. Ona niĩ githĩ ndiamũhoyaga gĩtĩ na mũkĩnjĩrĩra, nĩkĩonekire hĩndĩ ĩyo rĩrĩ ihinda rĩa mwathani rĩrangorire. Tuwe watu wa subra, tuwe watu wa kungojea ile wakati inafaa. Gũtirĩ mũndũ mwĩre ndakaheo ihinda rĩake rĩakinya eke atĩa, no ndũngĩheo nĩ ũndũ nĩ werĩirwo. Mũndũ aheagwo nĩ ũndũ wa kĩo kĩrĩa wĩnakĩo. Wauga mawĩra marĩa ũrutĩte na wonanie license yaku ya gũtereba Kenya, hĩndĩ ĩyo nĩrĩo mũndũ aheagwo kĩ. Kwĩ mũndũ ũtũraga na ndakaheo tondũ rekondi yaku nĩ yarega. Nĩ twanyitanĩra andũ aitũ, tũtigatuĩke andũ a kũrĩrwo mũhuko ta njũgũ karanga, kana ndĩmwĩre na gĩcũgũ kũrĩrwo mũhuko ta njũgũ karanga. Nĩ twanyitanĩra. Ngwenda mũkiuma aba nĩ kĩgeranio rĩu mũgwĩka gĩa kũmenya gĩ gĩcũgũ. Nĩ twanyitanĩra. Rĩu ndĩrakĩmwĩra atĩrĩrĩ, kũro mũndũ ũngĩ ũroka mbere ya andũ na marakara maingĩ, ndũngĩthurwo nĩ ũndũ wa kũrakara. Marakara ti maiganu, no erwo kĩrĩndĩ nĩ kĩrakaru na gĩkabũta. Nĩ twanyitanĩra. Mũndũ mũbũtu kĩrĩte mũndũ mũrakaru. Kwoguo marakara matingĩtũma mũndũ athurwo, na tondũ e obici nĩmo mangĩratwĩra tũrabũta nĩkĩ. No thirikari ya baba ĩrauga ĩingĩra, ũndũ wa mbere ũrĩa ageka nĩ kũgwĩthia mbei ya mũtu na ngarama ya maisha. Maũndũ meke atĩa? Ũmũthĩ ũyũ, leo hii baba hawezi akatoa oda ya kusema Vile bei itaenda, sababu kiti iko na mwenyewe. Anaweza kumwendea amwambie nikisunguka watu wanalalamika. No muthenya uria mukamwikiria kura tumuhete promise na nie ndina mane ya uma ati ngarama ya maisha no gwika atia, na wira uria tukuruta munene wa mbere, wa keri na wa gathatu ni wa kuhingiriria wafisadi wote. Mbeca cianyu ihuthikage na mabataro manyu, no ti gutongia andu eri kana atatu metuage bilionea. Nĩ twanyitanĩra na ndĩraugire atĩrĩrĩ, na ndĩmwĩre na kĩbebũ, ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, twauga nĩ tũkũrũa na ufisadi, gũtirĩ mũndũ tũragweta na gũtirĩ mũndũ mũbatithie nĩ nyina agetwo mfisadi. Ufisadi nĩ mũtugo mũndũ ethuragĩra, ũgatuĩka mũndũ wa kũrĩa, ũgatuĩka karĩa nĩme. Tũrauga atĩrĩrĩ, akorwo nĩ mwana wakwa, nĩ mwarĩ wa mĩitũ, kana nĩ mpinzani, watho wa Kenya nĩ ũyũ, gũtirĩ mũndũ ũkonerwo, no twakwĩra mũndũ akagĩrwo na ĩrekĩte atĩa. Akorwo wĩtuĩte karĩa nĩme, watho no ũgagũkora. No akorwo wĩ mũndũ wa kũrĩa thithino ya moko maku, gũtirĩ mũndũ ũgakũria. Nĩ twanyitanĩra andũ aitũ, kana mũkwenda mbeca cianyu irĩagwo gũkũ? Mwĩkaga atĩa Kabete mũngĩnyita mũici? Na tũmwĩtaga mwĩi gwitũ. Mwĩkaga atĩa mwanyita mwĩi? Atĩ gũcina ona mũici wa ngũkũ? Woi mwathani, mũici wa irio cia nda mũgacina. Reke ndĩgĩkwĩre ũrĩa twĩkaga, na nĩ ndamũthaitha mũgũithie mabango nĩguo arĩa me thutha manyone, please. Na gĩtĩo, we mwanake wakwa, gũithia mabango nĩ ũguo nĩ tũmonete othe. Ndĩrauga atĩrĩrĩ, weka mbango chini tafadhali. Ndĩroiga atĩrĩrĩ, tũcinaga mũici wa kanyamũ kanini, mũndũ aiyĩte thoko kana agathara kĩndũ ũgĩthiĩ, no mũici wa mbeca cia mũingĩ ũratũma andũ makue nĩ kwaga ndawa thibitarĩ, ũratũma ciana citũ ciage gũthoma, na ũratũma tũgĩe na ng'aragu, ngarama ya maica ĩkĩte atĩa? Oka na mĩbuko ya mbeca, tũmũrũgagĩra ndũgo, tũkamuonia magego na tũkamũrathimithia atĩ abarikiwe sana. Na nĩũĩ Ngai oigire kĩrĩa tũkabingũra gũkũ thĩ ona igũrũ nĩ gĩgeka atĩa? Kwoguo waboya nĩ ndĩigua rĩu we nĩ wabetũka. Kwoguo rĩu mũraboya agĩe binya mũingĩ wa kũmũranga na kũrĩa indo cianyu. Reke ngwĩre, ona tũkĩboyaga Ngai atũtethie, twĩragwo atethagia ũrĩa wĩkĩte atĩa, wĩteithĩtie. Andũ aitũ, reke tũikie maitho mbere na tũtĩbĩtagia, tondũ ona twekara ta tũbaraganĩte, ndagĩka ya mũthia nĩ tũcokanagĩrĩra tũkaria na mũgambo ũyũ. Ndĩrenda kũmũthaitha twĩcokere rĩa kerĩ, tũcokanĩrĩre kura citũ ciothe twĩikie kwa Raila Amolo Odinga. Nĩ aranengerire nafasi ya gũtuĩka mgombea mwenza. Wanyona bau ũkeona. Nĩ twanyitanĩra. Nikiwa hapo ujue haki zenu zimelindwa sawa sawa, na haki ya kila Mkenya. Tulieni, tulieni youth, tutulieni, hata tukifurahia ndivyo tuendelee. Ujue hata haki ya kila Mkenya pia imefanya nini? Imelindwa. Sisi si watu wa upanguzi, na ndio tunajiita Azimio la Umoja, kuleta Wakenya pamoja. Kama wenzetu wamefanya campaign miaka 4, na campaign ni ya kuleta chuki yate kumenithia mundu uria mwinake obici, ati wira uria mwega ni wa mundu fulani, wira wathuka ni wa Uhuru. Kwi maundu ta macio. Ungikorwo mwina mundu obici ukenere wira mwega na uria wathuka no wanyu, munyitanite atia uguo? Tondu ungikorwo ndwendaga gutaranĩrio nĩ kuma ũngĩekire atia? Na mwaga kuiguana, ndugatureterere ndeto, usituletee kelele nje. Muingie kwa ofisi, mjadiliane, mtuletee matokeo. Ukiitwa deputy uwe deputy. Kenya hakuna co-president. Mimi niko tayari kuwa deputy wa Raila Amolo Odinga. Sababu hiyo ndio nauliza. Mimi nasema hivi, hata kwa shule huwezi ukawa na headmaster wawili. Hata kwa kikundi hauwezi ukawa na Chairperson wawili. Kama wewe huna heshima na yule mnafanya kazi na yeye na ni mkubwa wako, heshima gani utakuwa nayo kwa mwananchi wa kawaida? Mwaga kwimenyerera, tunaweza patia watu nafasi ya kutukanyanga, sio ya kutuendesha. Ndamuhoya andu aitu twĩtĩkanĩrie atĩ tũtuĩke andũ a gĩtĩo, kana kwĩ mũndũ wĩraga ciana ciake ituĩke ndũrĩka ithiĩ na kũu bũrũri-inĩ ino tũrĩka. Ukifanya hivyo, hao watoto wataenda kumalizwa na ulimwengu. Zote tunaambia watoto wetu wawe watulivu, na kama mtu ako na hasira, Waswahili wanasema hasira ni hasara. Kama uko na hasira, tukupatie nafasi marakara marikire. Tũngĩkũnengera wĩna hasira ndũgũtũranga ithuothe mũndũ witũ. Niĩ ndamwĩra atĩrĩrĩ, ngwĩrire ona acio angĩ maroria itĩ nĩ Akenya ta ithuĩ, lakini we wĩ mũciari na wĩna ciana ciaku na itihanaine na ciumĩte nda ĩno ĩmwe. Nĩ ũmenyaga mwana ũngĩtũma na mbeca na mwana ũtangĩtũma na kĩ, mwana ũngĩthiĩ kũrĩithia na mwana ũgũte mbũri rũru. Andũ aitũ mũtũrore wega na mwatũrora wega, ile team iko na watu watakufanyia kazi, watu wamefanya kazi na umeiona, ni team ya Raila Amolo Odinga. Ya mwisho kabisa, kama umeongeleshea rafiki yako na hasikii, usimkemee, endelea kumpatia heshima. Katiba imemruhusu kuwa na maono tofauti. No andũ aitũ ndamwĩra ithuĩ nĩ arĩa matanogaga. Waga kũnjigua ũmũthĩ, rũciũ ngũrokere oke twĩ nawe, na mũthenya ũcio ũngĩ tũrĩ o nawe. Nitakuongeleshea kwa unyenyekevu, kwa utulivu na kwa heshima mpaka wakati wa mwisho. Walio wengi tuwe tumesimama na Baba na Martha. Nĩtwanyitanĩra. Form ni Baba na Martha. Asanteni, mũrathimwo. Na rĩu ndĩtenaikara thĩ, kabla ya kuketi, nimekuambia kinara wangu ni nani. Ukumbuke Odinga, ukumbuke ulifurahia ile wakati alisema Kibaki tosha, basi si mwingine ni yule yule. Ulifurahia waliposalimiana na Uhuru, nchi ikatulia, si mwingine ni yule yule. It is now my pleasure to invite my principal, the Right Honorable Raila Amolo Odinga.
Haya, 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 andu aitu muriega, muriega rĩngĩ. Hey, asanteni sana wananchi wa Kabete, mna furaha, mna furaha. Hata sisi tuna furaha kufika Kabete, eh? Kwanza mimi naleta salamu kutoka kwa ndugu yangu Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta. Mnapokea? Mnapokea? Akiniambia mimi nikifika hapa nilete salamu zake, nikamwambia nyinyi kwamba yeye ako na nyinyi. Sawa sawa. Sasa Martha ameeleza nyinyi maneno tayari, sio? Na hata wengine wamesema mambo mengi zaidi. Mimi sitaki kuwachosha nyinyi, maanake mimi najua nyinyi wenyewe tumeshasikia mambo yetu. Tuko naitwa Azimio la Umoja. Shabaha yake ni kuleta Wakenya wote pamoja, wawe kama kitu kimoja, sawa sawa, eh? Tuungane kama Wakenya moja, manake umoja ni nguvu, utengano
Ni udhaifu, sio? Tukishikana pamoja kama Wakenya, hakuna kitu ambayo inaweza kushinda sisi kufanya. Sawa sawa. Hiyo ndio mimi wakati ile mimi Martha naambia nyinyi, wakati watu walikuwa wanaangaliana hapa na pale namna hii, nani achukue, nani achukua, mimi nikasema Mzee Kibaki tosha. Sio? Wengine wanaleta porojo ati Raila hataki wa Kikuyu. Sasa ile mimi nilikuwa nasema Kibaki tosha, sikujua yeye ni Mkikuyu. Sikujua. Si nilijua. Lakini mimi nilisema Mkikuyu ni Mkenya. Sivyo? Kama Wakenya wengine, sio? Jaramogi mbeleni alisema bila Kenyatta hakuna uhuru. Without Kenyatta there's no freedom in Kenya. Fungue Kenyatta atoke kwa jela ndio aje tuongoze. Manake mzungu alikuwa anasema mwambie Jaramogi, Kenyatta amechoka, Kenyatta is now senile, you can form the government. Governor ameita yeye katika State House, wewe kwa waziri mkuu. Akasema no, that will be a betrayal to the people of Kenya. Kenyatta is our teacher. Leave, release him to come out and lead us to independence. Sawa sawa. Sio ni uzalendo. Si mimi nataka sisi kama Wakenya wote tuwe kama kitu kimoja. Kama tukiungana pamoja kama Wakenya, hakuna kitu ambayo inaweza kushinda sisi kufanya. So vijana, naambia nyinyi, sisi tuko na adui wanne. Wangapi? Ugonjwa, ujinga, umaskini na ufisadi. So, hawa adui tukiangusha hawa adui chini, Kenya itainuka. Sawa sawa? Sawa sawa? Wale ambao wanapiga piga madomo pa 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 pa, wanatema tu maneno hapa namna hii, hawawezi kumanyana na hawa maadui. You are part of the problem, you cannot be part of the solution. Sawa sawa? Tumesema mpaka tupigane na hawa maadui manne. Mambo ya ufisadi inahujumu mali ya umma, wanaiba, wanaweka kwa mfuko yao. Sawa sawa. Kwa pande ile ya ujinga tumesema kuanzia mwaka ujao watoto wetu wote kuanzia nursery, primary, secondary mpaka chuo kikuu hakuna karo tena. Tunataka kumaliza mambo ya ujinga. Tunataka watoto wetu wote wapewe nafasi sawa ya kusoma vile wanaweza kulingana na kipao yao ya Mwenyezi Mungu. Sawa sawa? Alafu wakimaliza kusoma wapate kazi vizuri, ajira sawa sawa, pale wanapata mshahara mzuri kuinua hali yao ya kimaisha na kusaidia wazazi wao. Sawa? Sio kazi ya kusukuma wheelbarrow. Mnataka kusukuma wheelbarrow? Mmekataa wheelbarrow? Ngapi nakataa wheelbarrow? Nione kwa mkono hapa. Pili, tumesema hawa vijana ambao wanataka kuanzisha biashara yao wenyewe, hata kina mama wanataka kuanzisha biashara yao wenyewe, tunaanza hazina mpya pale wanaweza kwenda kukopa pesa ya kuanzisha biashara na walipi chochote mpaka baada ya miaka 7. Sawa? Tumeelewana vizuri hapo? Mnaunga mkono? Na tutasaidia wale watu wa jua kali watapata msaada kutoka kwa serikali, na hata wale watu wa bodaboda tutafungua ile pesa pale ambayo anaweza kuchukua kupata mkopo kwa gharama ya chini, sio kama wakati huu. Sawa sawa. Nataka vijana wanaendesha pikipiki yao, si ya watu wengine, si ya watu wengine. Sawa sawa, ili waweze kupata utajiri kidogo. Sasa sawa sawa. Alafu vile vile tunawafundisha hao mambo ya usalama ya kuendesha ili wasio wanaanguka kila mara kwa mara na kupata ajali mbaya mbaya. Sawa? Jua kali tutatambua ujuzi wao. Recognition of prior learning. Sawa? Wapate hao certificates, sivyo?
Sivyo? Upande mwingine tumesema wale ile jamii ambayo wako ni maskini tutawasaidia, watapata msaada kutoka kwa serikali kila mwezi shilingi 6,000. Hello? Hello? Sawa sawa. Gharama ya maisha vile Martha amwambia nyinyi iko juu sana. Bei ya unga iko juu, bei ya mafuta iko juu, bei ya sukari iko juu. Ndani ya siku 100 tutapunguza bei ya unga. Sawa sawa? Eh? Wale wa mama ambaye wana watoto na hawana mabwana, single parent mothers, sawa sawa, watapata msaada kutoka kwa serikali. Sawa sawa? Eh? Alafu upande ya ugonjwa tunaleta mpango inaitwa Baba Care. Semeni Baba Care. Baba Care. Baba Care. Tutahakikisha kwamba vituo vya matibabu ziko karibu na pale watu wanaishi. Ndani yake kuna vifaa vya kutibu watu, kuna madaktari, kuna manases na vile vile kuna dawa ndani yake. Sawa? Tena tunaleta bima ya matibabu, health insurance scheme. Kwa Wakenya wote, watoto, akina mama, vijana na wazee watakuwa chini ya bima ya matibabu, ili kama wako wagonjwa wanapata matibabu hata kama hawana pesa. Sawa sawa? Siko sawa sawa? Mnaunga mkono? Mnaunga mkono? Kwa hivyo sisi tunataka tutembee pamoja. Nataka nyinyi nyote na sisi tutembee pamoja, sio? Mnaunga mkono? Na mnamuunga mkono Gavana Nyoro? Mnaunga mkono Gavana Nyoro? Wangapi wanaunga Nyoro mkono? Nyoro njoo hapa.
Yes, Baba.
Maana Nyoro huyu. Nasema baba, nasema Nyoro anatosha. Utampigia kura.
MP wa hapa. MP wa hapa.
Na mjumbe wa hapa huyu. Sawa sawa. Mtawapigia kura? Mtawapigia kura? Sawa sawa. Nikisema Azimio semeni inawezekana. Azimio. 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 Asanteni sana, tutaonana.